Sana watazamaji na wasikilizaji wetu katika kipindi hiki cha Bwana Nifinyange, ambapo tutaenda kuwa na mahojiano kidogo na baba mchungaji Reverend Peter Undole, ambapo tunaenda kuzungumzia mahojiano haya yatakuwa kuhusu watoto. Kama tunavyojua, tukiwalea watoto kwenye misingi ipasayo, misingi ya kimungu, baadaye ndio watakuja kuwa mababa wazuri, wamama wazuri, watakuja kuwa rais wazuri na viongozi mbalimbali wazuri wenye kutumikia, yani kufanyia uongozi wao kazi, lakini Mungu ndo awe wa kwanza kwenye kazi ambazo wanazifanya. Kama tunavyojua leo tunatimiza, yani leo ni miaka 23 tangu baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere atutoke. Kwa sisi ambao ni wadogo tunamuita babu.
Ni babu yenu.
Tunaweza ni babu yetu sisi ya.
Babu wa taifa.
Babu wa taifa, ni babu wa taifa. Moja kwa moja tunavyoenda kwenye swali letu la kwanza. Baba mchungaji, kwa nini mmeamua kuitumia siku hii kuweka watoto pamoja?
Kama ulivyosema ndugu mtangazaji kwamba leo ni siku ambayo taifa letu linaadhimisha miaka 23 tangu babu wa taifa, kwa maana ya wewe babu yako, lakini baba wa taifa atutoke. Na tunapomtazama Nyerere tunamuona ni baba na sisi kama watoto. Ni mtu aliyolipenda taifa, ni mtu aliyopenda watu wake. Kwa hiyo na sisi tumeona tutumie fursa hii kuwaweka watoto pamoja, tukicheza nao, tukiwafundisha habari za Mungu, lakini kuwaeleza pia misingi ya taifa lao, kwamba Mwalimu ambao ni babu yao aliipenda nchi yao, alilipenda taifa lao, na kwa sababu hiyo ndio maana tumeamua kutumia siku hii kucheza na watoto.
Hongereni sana.
Nashukuru, nashukuru.
Kwenye swali letu la pili, baba mchungaji, watoto wana nafasi gani katika huduma uliopewa na Mungu?
Watoto wana nafasi ya kipekee sana kama jinsi ambavyo ulivyosema kwamba hawa ndio watakaokuja kuwa maraisi wa siku za kesho, ndio mawaziri wajao, wazazi wajao. Kwa hiyo sisi katika huduma ambayo Mungu ametupa, watoto wana nafasi ya kipekee sana sana, kwa maana ya kwamba tunawaona wao ni sehemu ya kanisa, ni sehemu ya huduma, ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo wana nafasi ya kipekee sana.
Tumeshuhudia hivi karibuni visa vya ukatili na unyanyasaji kwa watoto. Kama kanisa linafanya nini katika kuwalinda na kuwatetea watoto?
Nashukuru kwa swali zuri. Ni kweli hivi karibuni taifa letu limeshuhudia ukatili kila kukicha. Tunaona matangazo tu yanayoelezea ukatili kuhusiana na watoto. Na ukiacha ya kwamba NGO mbalimbali zenyewe zinaonekana jinsi ambavyo zinatetea watoto, kanisa pia linafanya wajibu wake, kwa maana ya kwamba kwanza tunawaimarisha watoto wenyewe, wajitambue, wajielewe, wamjue Mungu, waweze kujisimamia. Lakini pia tunawaelimisha wazazi ili wajue kutetea haki za watoto. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hata kwenye program zetu za kikanisa tuna siku ya watoto, tuna kwenye mahubiri yetu tunazungumza habari ya malezi ya watoto. Kwa hiyo kanisa lina nafasi ya kipekee sana katika kuhakikisha kwamba tunamlea na tunamtunza mtoto na tunamtetea mtoto dhidi ya mambo yote ya kikatili yanayotendeka katika jamii.
Kuna msemo wa Kiswahili unasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Je, kanisa linawekeza vipi na kwa kiwango gani kwa mtoto?
Kwa kiwango gani naweza nisifahamu sana, lakini kwamba tunawekeza kwa mtoto hilo sina shaka. Kama nilivyosema kwamba kanisa ni mahali pa pekee sana pa kumjenga, pa kumuimarisha mtoto, pa kumfanya mtoto ajitambue.
Ili tuweze kuja kuwa na viongozi wazuri, tuweze kuja kuwa na wazazi wazuri. Kwa hiyo nadhani tunafanya.
Asante sana. Je, wewe baba mchungaji una watoto wangapi? Je,
Mimi na watoto wawili,
unadhani unawalea katika njia ipasayo kama Biblia inavyokutaka?
I think so. Nafikiri ninafanya, ninajitahidi kuwalea kama Biblia inavyosema.
Je, una mpango wa kuongeza mtoto mwingine kutimiza maandiko kuijaza dunia?
Sasa we mchokozi. Hayo ni mapenzi ya Mungu, ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mungu akitaka tutaongeza, lakini mi peke yangu siwezi kuijaza dunia. Kwa hiyo kama Mungu amesema hawa hawa wawili it's okay, lakini akitaka mwingine kwa neema zake basi tutampokea.
Kwa dakika moja unawaambia nini umma au Watanzania kwa habari ya watoto?
Kwa kweli ninapenda kuwaambia umma wa Tanzania unaotusikiliza kwamba mtoto ni mtu wa thamani sana. Yesu alionyesha thamani ya mtoto, Mungu anamthamini mtoto. Kwa hiyo hatuna budi sisi kama Watanzania tuweke nguvu zetu katika kumlinda, kumtetea na kumjenga mtoto, kwa sababu mtoto hana nguvu ya kujitetea yeye mwenyewe. Mtoto hajui namna ya kujijenga yeye mwenyewe. Kwa hiyo umma wote wa Tanzania, wachungaji, wanasiasa na watu wengine mbalimbali, tuone kama future ya taifa letu inategemea sana jinsi ambavyo tunawajenga watoto wetu. Kwa hiyo nitoe mwito tu kwa watu wa dini, wanasiasa, tuwekeze sana, tuwekeze sana kwa watoto kwa maana ya kwamba kizazi kijacho, kwa sababu hata Mungu anataka sana tupitishe maadili na vitu vingine vyote vizuri kwa kizazi kinachokuja, ili tunapoondoka sisi basi wao wenyewe wafanye nini, waweze. Ndio maana naamini hata wewe ndugu mtangazaji, watangazaji wale wakubwa wanapo phase out, wewe utafanya nini? Wewe utachukua nafasi, kwa sababu ndio maana leo uko mahali hapa, au sio?
Ndio hivyo. Asante sana kwa majibu yako ya kipekee, na Mungu azidi kukubariki.
Amen.
Msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Bwana Nifinyange. Kumbuka kwamba kuwalea watoto kwenye misingi mizuri, yani kuwalea watoto kwenye misingi mizuri ndio inafanya hata baadaye waje kutoa vitu vizuri hapo baadaye na matokeo mazuri. Nawatakia siku njema ya Nyerere Day,
Kuwa wazalendo au kwa kulipenda taifa letu kama baba wa taifa alivyolipenda.
mzidi kuwa wazalendo au kupenda taifa letu kama baba wa taifa alivyopenda. Mimi ni mtangazaji wenu Joan Peter Undole na niliyekuwa naye hapa ni mchungaji Peter Undole.
Asante sana.
Asante, tumefika mwisho. Bye.
Bye bye.